Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni konyo. Niliapa kipaumbele leo hii ameniziba mdomo. Ndio hii scenario ambayo imemkuta huyu bidada ambaye anaitwa Berry baada ya kusafiri umbali mrefu sana kutoka kijijini kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kumtafuta boyfriend wake ambaye anaitwa Frankie. Huyu Frankie ni mshikaji ambaye alikuwa anaishi town na ana maisha mazuri kinoma, na amepanga kwenye moja kati ya apartment kubwa sana hapo town, na ana kazi yake nzuri, tuna ndinga kali sana ambayo anatumia kwenye shughuli zake. Lakini kwenye hiyo apartment amepanga yeye pamoja na jirani yake wa kike ambaye anaitwa Angel. Huyu Angel bwana, kwenye huo jirani wao wamekuwa sio watu ambao wanaelewana hata kidogo. Ni vile tu yani jinsia mbili tofauti zimekutana na kila mmoja yuko na perception zake. Yani wakikutana wao ni vurugu vurugu, mtindo mmoja, hawajawahi kukaa chini kuelewana hata siku moja, kitu ambacho kikamfanya rafiki yake na Angel ambaye anaitwa Bidada Tasha akawa amedhani kwamba ama amefikiria kwamba hawa wawili wanapendana, japokuwa wanashindwa kuambiana kwamba kila mmoja kama anampenda mwenzie, na badala yake yale mapenzi yao wanageuza ya kuwa vita na wanagombana kweli kweli wanapokutana hawa wawili. Sasa siku moja umeme ulikuwa unasumbua kwenye apartment ya Angel, so bidada ikabidi ampigie simu mlinzi ambaye anaitwa Kachi kwamba aende akamwangalizie kwa Frankie nini shida, kwa sababu switch ama main switch iko kwenye chumba cha Frankie ama kwenye apartment ya Frankie. So mwamba alipofika kule, Frankie akamwambia kwamba wewe kama huyo bidada ndo amekutuma, nenda akamwambie aje mwenyewe kuja kurekebisha huo umeme ambao anautaka, la sivyo mimi siwezi nikakusaidia kwa lolote na nakuomba uondoke kwenye apartment yangu. So akamtimua yule mshikaji na mshikaji akaondoka akarudisha majibu. Bidada ikabidi ainuke sasa aje mwenyewe kwenye apartment ya Frank kwa ajili ya kuja kumsema kwa nini kamtuma mtu na akashindwa kumsaidia. Na alipofika pale bidada akabwata sana, akaongea maneno mengi mno, lakini mshikaji akamwambia hata huku pia nako umeme pia unasumbua kama unavyoona, na sekunde kadhaa tu baadaye nako pia umeme ukazima, kitu ambacho kikamfanya bidada akataka kuondoka, lakini akajikuta anajikwana kutaka kudondoka, lakini mwamba akamzuia. Hiyo scenario mimi nimeongezea tu kwa sababu hatujaona pale, kulikuwa na giza. So baada ya kumzuia jamaa akamuinua bidada mpaka juu na akamwambia are you okay? Na bidada akasema I'm okay. Bidada alipotaka kuondoka, mwamba akamvuta tena kati, akamtandika bonge moja la busu, busu ambalo likawatoa Nigeria na kuwapeleka India moja kwa moja, wakajikuta wako kwenye safari ndefu sana ya mapenzi, safari ambayo kila mmoja hakudhani wala hakutegemea kama itakuja kuwa namna ile. Embu just imagine. Baada ya kutoka kule, bidada akarudi moja kwa moja mpaka kwenye apartment yake, na shoga yake kila alipokuwa anajaribu kuongea, bidada akawa haconcentrate kabisa na rafiki yake, yani akawa yuko mbali kimawazo kulingana na kile kitu ambacho kimetokea baina yake yeye pamoja na Frankie.
Basi ndio hivyo, maisha yakasonga kwa wawili hawa walipokuwa wanakutana kila mara, na mwisho wa siku wakajikuta wameingia moja kwa moja kwenye mahusiano ya kimapenzi, na for the first time Mwamba akaingia kwa bidada na bidada naye akamjua Mwamba. Kwa hiyo akawa wamejuana vizuri na mahusiano yao yakawa yameanzia hapo. Lakini shoga yake sasa na Angel ambaye anaitwa Tasha akawa anamsisitiza sana shoga yake na kumwambia kwamba inabidi awe makini sana na wanaume, kwa sababu mwanaume anaweza akatumia mbinu yoyote ile kumshawishi mwanamke ili awe naye kwenye mahusiano, kumbe lengo lake na nia yake ni mbaya. So ajitahidi sana kuwa mwerevu na kuwa makini sana endapo atakutana na huyu mwamba, na asimpe moja kwa moja matumaini ya kuwa naye, kwa sababu lolote linaweza likatokea, kitu ambacho bidada hakudhani wala hakufikiri, na alikuwa anaamini kwamba Frank ndo mwanaume ambaye anampenda na ni mwanaume ambaye wamechaguana kwenye maisha yao na wataishi wao wawili tu.
Sasa siku ya leo bwana Frank akapokea ugeni kutoka kijijini huko, na huo ugeni sio mwingine bali ni huyu bidada Berry ambaye ni mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye huko enzi hizo, wakati mwamba anaishi maisha ya kijijini huko. Na huyu bidada alijaribu kumpa kidogo mwamba, naye akaondoka nayo. So bidada akawa amefunga safari kutoka kijijini, amekuja town kwa ajili ya kumtafuta mshikaji ili aweze kumchukua warudi nyumbani, waende wakafunge ndoa ya kimila pamoja na ndoa ya kikanisa, ili mshikaji aweze kumuoa bidada waje kuishi maisha yao kama kawaida, kitu ambacho jamaa kama akawa amestuka hivi, imekuwaje amefika huku, na ukizingatia mshikaji ana mahusiano mapya tayari na bidada Angel, so hawezi kumweka huyu mtu hapa ndani, na ikizingatia bidada naye ametoka kijijini amejifungasha kama ilivyokuwa, yani amefungasha kila mizigo yake, yani kumaanisha kwamba yuko hapo kwa Frankie sio leo wala kesho, yani yuko hapo mpaka kuhakikisha kwamba anaondoka na mshikaji kurudi naye kijijini kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Patamu hapo. Basi ndio hivyo, mwamba ikabidi amchukue bidada na kumuingiza ndani, na alipomuingiza ndani akamwambia kaa sitting room, yeye akawa anaendelea na mambo mengine huko.
Ndio muda huo huo nao Angel akawa ameingia kwenye apartment ya Frank na kumkuta bidada Berry. Alipomuuliza wewe ni nani, Berry akajitambulisha kwa kujimwambafai kabisa kwamba mimi ni mke wa Frank na niko hapa na Frank yuko ndani, yuko bedroom kule, kuna mambo anayafanya, kwa hiyo mimi niko hapa, nimekuja kwa mume wangu, wewe ni nani? Kitu ambacho kikawa kimemfanya bidada akastuka sana na akapata hasira, akageuka na kurudi nyuma. Na Frank alipotoka ndani akamkuta Berry amekaa sebuleni pale, akamuuliza huyo aliyekuwa anagonga ni nani? Bidada akashindwa kumuelezea kwa sababu alikuwa hamfahamu, na moja kwa moja Frank akajua aliyekuwa anagonga ni Angel. Na aliporudi ndani akamwambia Berry kwamba mtu yeyote atakayeingia humu ndani jitambulishe
Kama wewe ni mdogo wangu na sio mpenzi wangu, hapo tutaenda sawa na tutaelewana kati ya mimi na wewe, lakini ukishindwa kufanya vile ambavyo mimi nahitaji, basi nitafanya maamuzi yangu, na maamuzi sio mengine ni kukurudisha kijijini. Okay, wakawa wamekubaliana hivyo, lakini hasira ya Berry ikawa moja kwa moja kwa Angel, kwa sababu alikuwa anaona kama mwanaume wake anapokunywa tonge mdomoni hivi, kwa sababu ametoka naye mbali, ukizingatia pia anampenda, kafunga safari ndefu sana kutoka kijijini kuja town kwa ajili ya kuja kumfuata bwana wake ama mume wake mtarajiwa, na anafika huko anakuta mwanaume wake ana mwanamke mwingine, kitu ambacho kilikuwa kinamvuruga sana bidada Berry. Sasa siku ya leo wakati Berry yuko zake mishemishe mtaani anatembea anarudi zake nyumbani katoka kwenye matembezi yake, akasimamishwa na mwamba mmoja ambaye anaitwa Shalo, na huyu mwamba alikuwa yupo kwenye ndinga na inaonekana ni mwamba ambaye anajiweza sana. Akamuuliza bidada, unaenda wapi? Bidada akamuelekeza, naomba kukupa lifti. Akakubali na kuingia kwenye gari ya huyu mshikaji na kumpeleka mpaka pale ambako bidada alikuwa anakaa. Sasa mwamba alipochoka vurugu za Berry humu ndani, siku ya leo akawa amemfuata na kumwambia, bwana, unataka nikupe kiasi gani cha pesa ili uweze kuachana na familia yangu na kuondoka urudi zako kijijini? Lakini bidada akasema, mimi siwezi nikaondoka humu ndani mpaka nihakikishe kwamba naondoka na wewe, tunarudi wote kijijini na unaenda kunioa. Lakini mshikaji akamwambia, okay, basi nitakupa shilingi milioni 2 ili uachane na mimi, kwa sababu kwa sasa siko na mapenzi na wewe, niko na mtu mwingine, naomba unielewe. Lakini bidada akamwambia, kama unahitaji kuachana na mimi basi fanya kitu kimoja, nitakuelewa, nirudishie usichana wangu ambao uliniharibia kipindi kile tuko kijijini, kwa sababu ndio ahadi ambayo ulikuwa umenipa kwamba ukimaliza mambo yako utarudi kijijini na kuja kunioa. So mimi nimeona bora nije mwenyewe nililete ili nije kukuchukua turudi kijijini uende ukanioa. Sasa wewe haunitaki, na mila na desturi za kijijini zinasema kwamba mwanaume yeyote atakayekutoa usichana wako basi inabidi huyo huyo ndo ambaye anahitajika kukuoa, na wewe ndo mwanaume ambaye umenitoa mimi usichana wangu, so sina mwanaume mwingine wa kunioa zaidi yako. Kama unataka nirudi na wewe kijijini, uende ukanioe, mambo mengine yaendelee, lakini la sivyo mimi siwezi nikaondoka hapa kwenye nyumba yako mpaka wewe niondoke na wewe uende ukanioe, kitu ambacho kikamtia kwenye wakati mgumu sana mshikaji, na akashindwa kuelewa ni nini ambacho anaweza akakifanya ili kuhakikisha kwamba Berry anaondoka humu kwenye hii nyumba yake na kumwacha na maisha yake yaendelee kama kawaida. Sasa siku ya leo bidada Angel alikuwa amekaa na shoga yake, na shoga yake kila akimwangalia anamuona kama Angel hayuko sawa hivi. Alipomuuliza vipi uko sawa, bidada akasema I'm not okay kwa sababu najihisi kabisa nina ujauzito. Rafiki yake akamwambia, oh, kama ni hivyo ni swala zuri, nafikiri sasa ni muda sahihi wa wewe kukaa chini na Frank na kuzungumza kuhusiana na huyu mtoto inakuwaje. Lakini bidada akasema hii mimba haikutarajiwa, so ninachokifanya mimi nataka kwenda kuitoa hii mimba kwa sababu huyo Frank ambaye unamzungumzia wewe ndio huyo amenifanya mimi sasa hivi niko hapa, so sitaki kabisa kumsikia, nataka niitoe hii mimba na niendelee na maisha yangu. Lakini shoga yake akamwambia kwamba huwezi jua Mungu kakupangia nini, unaweza ukatoa huyu mtoto na ukawa ndo mtoto wako wa kwanza na wa mwisho, so usitoe hiyo mimba. Walishauriana sana pale, lakini mwisho wa siku bidada naye akawa ameshikilia msimamo wake, shoga yake naye akawa ameshikilia msimamo wake. Sasa siku ya leo bidada Berry akaamua kumfuata mshikaji ili waweze kulala wote chumba kimoja, lakini mshikaji kwa kuwa alikuwa hamuhitaji kabisa bidada, ikabidi amfukuze chumbani kwake, na asubuhi palipokucha akamuita mlinzi na kumwambia kwamba shika kiasi hiki cha pesa, shika na hili begi la huyo bidada, nenda mpeleke nje, mwambie akapande basi arudi kijijini kwao, kwa sababu mimi simuhitaji, amenisababishia matatizo makubwa sana kati yangu na mpenzi wangu ambaye ni Angel, so simuhitaji kumuona kabisa. Wewe nenda kamwamshe, mpe hiyo hela, mpe na mabegi yake, mwambie aondoke kabisa kwenye hili eneo, mimi sitaki kumuona. Kitu ambacho mshikaji akaenda kufanya kama alivyoambiwa na kumpa pesa bidada na kumwambia bwana, inabidi uondoke hapa katika haya makazi, hau Hitajiki. Bidada aliumia sana kwa sababu mwanaume ambaye anampenda ndio huyo hamuhitaji na hataki hata kumuona nyumbani kwake. Sasa wakati wako hapa wanakabidhiana pesa, akaja yule mwamba ambaye alimpatia rifti bidada kwa mara ya kwanza, yule mshikaji ambaye anaitwa Shalo, akaja na akakuta hiyo scenario, so ikabidi amchukue bidada na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Lakini bidada akawa anaonekana ni mtu ambaye ana mawazo na huzuni sana, kwa sababu yule ndio mwanaume ambaye anampenda na mwisho wa siku amemwacha. So Shalo akatumia hiyo opportunity kwa ajili ya kutaka kumweka karibu bidada, japokuwa mwanzoni ilikuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, bidada naye akawa anamuelewa taratibu taratibu mshikaji, na akajikuta anaingia naye kwenye mahusiano. Na upande wa pili mwamba kila akijaribu kwenda kugonga nyumbani kwa Angel anakuta hakuna mtu. Sasa siku hiyo wakati amekaa yeye pamoja na mlinzi, wakasikia chumbani kwa Angel kuna kama vurugu hivi zinaendelea, yani kama kuna watu wameingia chumbani kwa Angel. So mwamba ikabidi atoke moja kwa moja na kwenda mpaka kwenye apartment ya Angel. Anafika kule anamkuta Angel na shoga yake wako ndani, na bidada akataka kumtimua mshikaji, lakini mshikaji akapiga magoti chini na kuanza kuomba msamaha kwa bidada Angel. Akaomba sana msamaha, na shoga yake Tasha akamwambia Angel, ni kweli binadamu tunakosea, na mwamba anaonekana amekiri makosa yake, naomba msamehe. Basi ndio hivyo, bidada akakunjua tena moyo kwa mara nyingine, akamkubali Frankie na akamkaribisha tena kwenye moyo wake, na akainuka wakakumbatiana pale. What a wonderful moment. Lakini bidada akamwambia kitu ulichokifanya sio vizuri, kumfukuza huyu bidada na wakati hujui kabisa anakoelekea ni wapi, umefanya kitu kimoja ambacho sio kizuri kabisa. So kwa ushauri wangu mimi nakushauri, mtafute Berry alipo na muombe msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea baina yako wewe na yeye. Na hizo jitihada mwamba akawa anazifanya sana, akamtafuta sana Berry, mwisho wa siku akaja kumkuta kwenye nyumba ya huyu mshikaji sasa. Na alipofika pale akamkuta Shalo pamoja na Berry wanajiandaa wanataka kutoka. Mwamba alitaka kuwasha sana moto, lakini mwisho wa siku mshikaji akamwambia, bwana, mimi siwezi kuondoka hapa bila kuongea na Berry. Berry, I'm so sorry sana kwa kila kitu ambacho kimetokea, ni vile tu umeshindwa kunielewa, na mimi kwa sasa hivi niko nampenda Angel na siwezi kumwacha, na hivyo tunatarajia kufunga ndoa mwezi ujao, so naomba nisamehe kwa kila kitu ambacho kimetokea. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuharibia mahusiano yenu, bali nataka baraka zako kutoka kwangu, nataka baraka zako zije kwangu kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yangu. Na bidada akasema okay, it's fine, mimi bwana sina kinyongo na wewe, nikutakie tu maandalizi mema, uweze kumuoa vyema, na mimi pia na mwanaume ambaye sasa hivi nampenda na sio mwingine huyu Shalo, so inabidi uendelee na maisha yako na mimi naendelea na maisha yangu, kila mtu aendelee na maisha yake, iwe hivyo tu, tunawasiliana tu kama kawaida. Na mwamba akashukuru sana baada ya kutoka pale na akaondoka, na maisha ya Sharo na Berry yakawa yanaendelea, na maisha ya Angel na Frankie yakawa yanaendelea. Na hapo ndio kwa mwisho wa huu mzigo bwana, ni bonge moja la movie kali sana kutoka Nigeria. I hope umeenjoy kinoma noma. Ushaisikia ile story ya ulompenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, moyo sukuma damu so mashine. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.